Mheshimiwa Spika, limekuwa likitengeneza hoja ili kwa Watanzania kujiuliza kwamba mara kadhaa umekuwa ukijibu hoja za wabunge ambazo wamekuwa wakiziandika kwenye mitandao ya kijamii na wewe ukija kuzijibia kwenye mhimili wa bunge. Sasa watu wanajiuliza, haya wabunge wameandika kwenye mitandao, kwa nini asiishie kwenye mitandao kule kule tu?
Mimi huwa sihangaiki na mitandao hata siku moja, labda hujanifuatilia vizuri ukaelewa. Mimi ninapokuwa kwenye bunge, kama ikitokea mtu analidhalilisha bunge na ni mbunge, mwananchi wa kawaida sina habari naye, kwa sababu hajui kanuni zetu, hajui miiko yetu, unless ni kiongozi wa serikali. Mheshimiwa Makonda aliwahi kutoa taarifa fulani kwamba wabunge wanasinzia, tulimuita. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mbunge anaporopoka popote pale alipo, awe yuko Kenya au mahali fulani, kwa maana ya kupotosha kwa makusudi, huyu hatuwezi kumnyamazia, iwe kwenye mtandao au mahali pengine, lazima tunachukua hatua. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida wa mpotoshaji, kwa sababu anafanya makusudi na anakuwa na nia mbaya.
Ndio mheshimiwa. Haya mheshimiwa, pengine mimi nitamaliza swali langu la mwisho ile kuhusiana na kamata kamata ya wabunge imekuwa ikijitokeza sana kwa sasa, aidha wakiwa kwenye shughuli zao za kibunge nje au viwanja vya bunge ama kwenye majimbo yao pia zimekuwa zikijitokeza hizo. Nafasi yako ikoje ama kinga yao inakuwa wapi wanapokuwa kwenye shughuli zao za kibunge, kama ni majimboni ama kwenye viwanja vya bunge?
Yaani nikueleze hivi, mbunge ni sawa na mwananchi mwingine yoyote. Narudia tena, mbunge ana haki na miiko na sheria zinambana kama mwananchi mwingine, kama wewe mwandishi wa habari na msikilizaji anavyonisikiliza. Sisi tunapata kinga kidogo tu kwenye ukumbi ule wa bunge, kwa maana ya kuzungumza, ili kuwa huru zaidi na si zaidi ya hapo.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, ni kweli Mheshimiwa Kubenea alichukuliwa kwenda kuhojiwa akiwa mgonjwa?
Naam.
Na kwa kumalizia, kuna tetesi kwamba Mheshimiwa Kubenea alichukuliwa hapa Dar es Salaam kupelekwa bungeni Dodoma kuhojiwa na kamati ya maadili akiwa ni mgonjwa. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, ni sahihi ama sio sahihi?
Sasa na mimi ni daktari nitajuaje? Lakini ni kwamba Kubenea alitakiwa aonekane kwenye kamati ya maadili.
Ndio.
Yeye nisema alitoroka akaenda zake Dar es Salaam.
Ndio.
Kamati pia ilikaa hapa, na kamati inapokaa ni gharama kubwa kumkumbuka, ni kodi za wananchi.
Ndio.
Ilikaa wiki nzima, nikikwambia ana uilipe si mishahara yako ya muda gani, ambayo ni hasara kwa nchi. Yeye yuko Dar es Salaam bila taarifa yoyote. Kwa hiyo ilibidi akamatwe na polisi ili aletwe kwenye kamati. Sasa kama alimkamata bahati mbaya akawa mgonjwa au vipi, sasa hilo kwa kweli siwezi kujua, lakini alifika kwenye kamati, ikaonekana kwamba hali yake ilivyokuwa, kamati isingeweza kumsikiliza, wakamwachia. Kwa hiyo sio kwamba amekamatwa kwa sababu ya mgonjwa, hapana. Ni mtu ambaye alipaswa in the first place awe kwenye kamati, na kama alikuwa na tatizo la ugonjwa alipaswa yeye awasiliane na kamati kwamba mwenzenu ninaumwa na cheti changu cha daktari ni hiki, na wasingemkamata.
Sasa mimi
Nachosema ni kwamba wabunge ni kama Watanzania wengine wowote. Unapoitwa mahali ambapo pana mamlaka ya kimahakama, lazima utoe ushirikiano. Kama unaumwa tunasema, kama huumwi utakamatwa tu kama mtu mwingine yeyote. Yaani ukiwa mbunge haimaanishi kwamba wewe ni binadamu fulani ambaye una mapembe zaidi ya binadamu. Hapana, lazima tufuate sheria na taratibu zinavyotaka. Ukifuata sheria upate matatizo.
Sasa mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ulikuwa unaongea na Irene Tilia. Ana pia ni mwenzetu, lakini hapo ulikuwa unaongea na Irene Tilia na ulikuwa
Asante sana Irene, asante sana.
Sawa, nakushukuru sana Mheshimiwa kwa ushirikiano wako na nadhani Watanzania wameridhika na majibu yako.
Asante, tunawasikiliza East African Radio mpaka kule Kongo mnasikika.
Asante sana, uwe na asubuhi njema na majukumu mema. Haya, mzee amemaliza, amekata mzizi wa fitna wenyewe wanasema. Hey.
Mzizi umekwisha hapo.
Kwa hiyo uongee popote, hata bafuni kwako mtu akakusikia zikafika bungeni, tayari wewe ni mbunge na umeidhalilisha bunge, haijalishi uko.